Champion, kesho unarudi tena ulingoni.
Kushoto kwako.
Pambano lako la mwisho ilikuwa burudani. Waambie Watanzania sasa maandalizi yao na ni nini ulichokiandaa hapo.
Maandalizi yangu ni mazuri kwa wakati wote. Nilikuwa nje ya boxing kuweza kupata maarifa mapya, kwa sababu unajua kwa sasa nimekuwa mkubwa zaidi, kwa hiyo siwezi kucheza na mabondia ambao ni wadogo. Kwa hiyo
Kucheza na mgongo
Magambo Christopher kupata nafasi ya kucheza na mimi ni opportunity yake kubwa ya kuweza kuonyesha, ila nadhani utakuwa ni mwendelezo wangu wa knockout kama vile ilivyokuwa mwanzo.
Umesema umeshakuwa mkubwa, unataka kucheza na mabondia wadogo. Ni level gani ya mabondia ambao unatamani ucheze nao?
Kwa sasa huwa naangalia mechi za international kwa sababu tunatamani kuja kuwa mabingwa wa dunia baadaye. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kucheza mechi za kushindana tena. Yeah.
Mabondia kutoka Mafia mmekuwa mkitoa burudani. Kwa maana mnapigana boxing pia watu wanaenjoy.
Haya, namna hiyo. Wakati huo tunakwambia kwamba pambano hili kesho linafanyika pale ghorofa ya tatu.
Tuambie sasa ile burudani ambayo watu wameizoea kutoka kwako, kesho anaenda kuipata ama kesho unaenda kupiga tu ili kusafisha njia kwa ajili ya kinachofuata?
Kiingilio ni shilingi 10,000 kawaida, VIP tunasema ni shilingi 20,000.
Hapana. Bondia kupata nafasi ya kucheza ulingoni na bondia wa Mafia Boxing Promotion, na maana ni bondia mzuri.
Na tiketi kama sasa hivi unahitaji zinapatikana hapa hapa. Ukisogea karibu na ile moli yetu ya Mafia Boxing pale, ndipo ambapo utanunua tiketi yako mapema kabisa.
Kwa hiyo yeye nafasi yake pia kwake kujipima kwangu, na mimi pia nafasi yangu ya kufanya yangu ambayo natamani kuyafanya kwake.
Uwai uje kwenye nafasi.
Watu wengi wanaamini kwamba bondia huyu umeletewa ili iwe ganda la ndizi kwako wewe uteleze, alafu uendelee mbele na safari yako.
Siamini hicho kwenye boxing sababu ni mpinzani, kwa hiyo anafanya mazoezi kujipanga na bondia yote ambaye anakuja mbele yake. Kwa hiyo sidhani kwangu kama anaweza yuko tayari yeye kufanya mimi njia. Kwa hiyo nadhani ataonyesha mchezo mzuri, ila mimi ni bora zaidi yake.
Champion, pambano linaitwa The One.
Kutoka
Tafsiri yake ni mmoja. Mmoja nani? Ringi itaenda kuzungumza. Unaamini unaenda kukutana na bondia mgumu na bondia bora?
Na maana nakutana na bondia mgumu na ni bondia bora, ila nitakuwa nimemzidi vitu vingi, skills na maarifa, kwa sababu nimeshashare ringi na mabondia wakubwa kama Julius Ndongo. Kwa hiyo ni opportunity pia kwake pia kujaribu kuonyesha pia. Na
Mashabiki wategemee KO?
KO kama kawaida ni mwendelezo ule ule, sidhani kama atakamaliza.
Mimi nataka kujua siri ya mafanikio kutoka Mafia ambayo huwa mnajivunia KO ni nini, kwa sababu kila unayezungumza naye anakuambia KO.
Ni moja wapo ya mazoezi ambayo tunafanya mazoezi kwa ratiba. Mabondia wa Mafia Boxing ni professional, kwa hiyo tumekuwa tofauti.
Tunakanywa
Hii ni kazi yetu sisi. Sisi tunalala tunaamka tuko mazoezini, kwa hiyo mabondia wengine niko tofauti kwao.
Pambano hili linaweza kuwa salamu kwa watu wengine?
Huenda ikawa salamu kwa watu wengine pia, au kwa underground kama wenzangu wanaotamani pia kucheza na Richard Mtangi, sio mbaya, ila naenda kuonyesha pia mimi niko tofauti na wenzangu.
kama nzi. Haya bana,
Underground wenzangu, naenda kuonyesha tofauti wangu kwa underground wenzangu.
Kwa hiyo wewe unakubali ni underground.
Shauri Asumani,
Unakubali ni underground.
Shauri Asumani
Nakubali ni underground ambaye nafikia kwa kasi.
Sawa, shukrani.
kutoka Mafia.